Tunaweza kusema katika dhima ya kufungua masoko ya mazao yetu hapa Tanzania na Afrika kimataifa, nchi yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2023 imepata bahati kubwa sana. Ndiyo. Mkurugenzi mtendaji wa mazao ya jamii ya makampuni ya Kitanzania, Tanzania Pulse Network, Andrew Zelak, jopo la waandaaji wa mkutano wa kimataifa wa chakula, mkutano unaofanyika kwa mara ya kwanza Afrika na mara ya kwanza Tanzania, ikiwemo vyama tofauti tofauti vya chakula Tanzania na Afrika vimeungana na kuwaalika watu kutoka India ambao wamekuwa na uzoefu wa kufanya maonyesho hayo.
Andrew ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa mazao jamii ya mikunde Tanzania au Tanzania Pulse Network. Mbele yenu ni jopo, sehemu ya jopo la waandaji wa mkutano wa kimataifa wa chakula. Huu ni mkutano ambao unafanyika kwa mara ya kwanza Afrika na mara ya kwanza Tanzania. Vyama tofauti tofauti vya chakula Tanzania na Afrika tumeungana na kualika wenzetu kutoka India ambao wamekuwa na uzoefu wa kufanya maonyesho kama haya miaka mingi sana India, Mashariki ya Kati na sehemu nyingine tofauti tofauti duniani, ili kupata uzoefu lakini pia kuunganishwa na masoko ya kimataifa. Mkutano huu unatarajia kuwa na makampuni zaidi ya 500 ambao watakuwa wanakuja kuhudhuria maonyesho pamoja na kongamano hili, lakini pia tunatarajia kuwa na watu watakaotembelea mabanda yetu zaidi ya 3,000 ambao watapata kuona bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa na makampuni haya Tanzania, Afrika na sehemu tofauti tofauti duniani. Dhima ya mkutano huu kimsingi ni kufungua masoko ya mazao yetu hapa Tanzania na Afrika kimataifa. Kama wengi tunavyofahamu, miaka mingi iliyopita sisi tumekuwa tukifanya kilimo cha kujikimu ambacho tunalima kwa ajili ya kula sisi na kaya zetu. Lakini miaka michache iliyopita tumejaribu kuhama kutoka katika kilimo cha kujikimu kuenda katika kilimo cha kibiashara. Kilimo cha kibiashara kimekuwa na matokeo chanya ambayo ni kuongezeka kwa kiasi kubwa sana cha mazao ya chakula. Sasa mazao ikiwa mengi alafu masoko hayapo, inaleta changamoto mbaya. Sasa kwa sababu sehemu nyingine tofauti duniani wana uhitaji mkubwa wa chakula, lakini taarifa ya uzalishaji wetu hawana, tukaona tutumie nafasi hiyo kutengeneza kongamano hili ili wale wazalishaji na wauzaji wa Tanzania na Afrika waweze kukutanishwa na wanunuzi kutoka katika nchi ambazo zina uhitaji mkubwa wa chakula. Nchi nyingi za Asia, India, China, Mashariki na nchi tofauti duniani ni nchi ambazo zina idadi kubwa sana ya watu, lakini pia kiwango chao, kipato chao cha mtu mmoja mmoja ni kikubwa sana. Kwa mfano, China ni nchi ya pili duniani kwa uchumi mkubwa. Hivi juzi, miezi michache iliyopita, India imeipiku Uingereza kuwa ni nchi ya 5 kwa uchumi mkubwa duniani. Maana yake ni kwamba kipato cha mtu mmoja mmoja India ni kikubwa, kimezidi kuongezeka. Maana yake uwezo wa kununua umeongezeka. Kwa tunapokuwa tunatengeneza mahusiano ya kiuchumi, ya kimasoko, ya kibiashara, maana yake tunakuwa tunawezesha pia wakulima wetu kuzidi kuongeza uzalishaji wao. Kwa hiyo hiyo ndio moja kati ya dhima ambayo imetupelekea sisi kuungana na kuandaa mkutano huu. Utafanyika tarehe mwezi huu wa 8. Itaanza Alhamisi tarehe 10, 11 na 12 siku ya Jumamosi. Na watu wote wanakaribishwa kuweza kuhudhuria mkutano huu, kuona bidhaa tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinazalishwa na makampuni, lakini pia kuhudhuria katika kongamano hili. Kongamano itakuwa na muda wa mijadala tofauti tofauti kutoka katika mazao tofauti tofauti, lakini pia itakuwa na muda ambapo wafanyabiashara watakutana na wafanyabiashara kuzungumza biashara na kuingia makubaliano ya kibiashara ya siku chache za usoni. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio inahusiana na kongamano hili.